Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, hii leo yamefanyika rasmi mazishi ya aliyekuwa rais wa Tanzania ndugu John Pombe Magufuli. Mambo nitakayozungumza leo yanahusiana na hayati ndugu John Pombe Magufuli, lakini zaidi yakigusa reaction ya viongozi na wananchi mbalimbali wakati wa msiba wake huu. Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, kabla sijazungumzia hilo, ningalipenda nizungumzie swala moja linaloitwa cult of personality. Cult of personality, na pengine nizungumze pia idolatry, ibada ya sanamu. Na cult of personality ni ya mtu kutaka watu wamfuate kama watu wasio na uhai au watu wasio na utashi au watu wasio na akili. Na kama mtu huyo akifanikiwa sana, baadaye kumfuata huko kunaweza kukawa si tena kwa kulazimisha yeye kwa kuwalazimisha, bali kwa wao wenyewe kupenda kumfuata kwa sababu ya jinsi ambavyo alichota akili zao. Kuna hadithi moja katika vitabu vya zamani ilikuwa inaitwa The Piper of Hamelin, mpiga filimbi wa Hamelini. Mpiga filimbi huyu wa Hamelini, kulikuwa na kijiji kimoja ambacho au ufalme mmoja ambao uliingiwa na mapanya. Mapanya yakaharibu kila kitu, yakasababisha tauni na kadhalika. Basi wakajaribu kila jinsi ya kuweza kuondoa lile baa la mapanya, lakini mwishoni wakasikia habari za mtu mmoja anayeitwa mpiga filimbi wa Hamelini. Yule mpiga filimbi akafika katika ufalme ule na kutoa ahadi kwamba iwapo wataweza kumlipa ataweza kuondoa yale mapanya. Basi mpiga filimbi walipokubaliana naye, akachukua filimbi yake ya kichawi akaanza kupiga. Mapanya wote wakatoka katika kabati, katika vitanda, katika vyungu, katika magunia, katika mashimo na kila mahali walimokuwa wamejificha, mapaa ya nyumba, wakakusanyika alipokuwa amesimama. Basi yule mpiga filimbi akaanza kutembea taratibu akiwa anapiga filimbi yake, na mapanya yale yakawa yanamfuata. Mwishoni akaenda mpaka katika ufukwe wa bahari, akaendelea kupiga filimbi, mapanya yakaendelea kutembea mpaka yakaishia yote, yakasombwa na mkondo wa bahari. Basi aliporudi katika ufalme kutaka ujira wake waliomwahidi, wakamwambia, kazi gani umefanya? Kama ni kupiga filimbi, tuko na wapiga filimbi wengi sana ambao wangaliweza kupiga filimbi na panya wakaondoka. Yule mpiga filimbi alikuwa ni mtu ambaye ni comic, mtu mwenye mizaha sana, akawacheka sana, lakini hakuwajibu. Ingawa kucheka kwake kulikuwa sio kwa furaha, bali ni kwa kuona jinsi ambavyo anaweza akawafanya wale waliodhani wanaweza wakamnyima ujira wake. Basi akaanza kupiga filimbi. Watoto katika ufalme ule wakatoka kwa mama zao, wakatoka kwa baba zao, wakatoka katika vyuo, wakatoka kila walikokuwa, hata wale waliokuwa wamelala wakaamka. Wakaanza kumfuata mpiga filimbi, wakakusanyika naye alipokuwa amesimama. Basi mpiga filimbi akaanza kutembea, watoto wakamfuata mpiga filimbi. Kila mtoto kuanzia mtoto wa mfalme mpaka mtoto wa bawabu wakamfuata. Hakuna aliyesalia, hakuna aliyesalia, hakuna aliyesalia. Wazazi wao wakawaita, "Ani, unaenda wapi? Njoo." Hawakuwasikiliza.
Christopher, unaenda wapi? Njoo. Hakuna aliyewasikiliza. Juma, unaenda wapi? Njoo. Hakuna aliyesikiliza. Ahmadinejad, njoo. Hakuna aliyesikiliza. Mariam, njoo. Hakuna aliyewasikiliza. Watoto wale wakamfuata mpiga filimbi mpaka ufukwe wa bahari. Mpiga filimbi akasimama kando, akaendelea kupiga, na watoto wakaenda wote katika mkondo wa bahari na kupotea na kuangamia. Ilikuwa ni siku ya huzuni sana ambayo ingemalizwa tu kama wale watu wazima, kama ule ufalme ungekuwa ni ufalme wenye integrity, kama ule mfalme ungekuwa ni wenye integrity. Katika hadithi hii tunaona kukosa uaminifu, kukosa kuwa mkweli, kukubali udanganyifu kunaweza kuleta madhara makubwa. Dhuluma zinaweza kuleta madhara makubwa ambayo itamgusa kila mmoja pamoja na wale ambao wanatenda dhuluma hiyo. Na vile vile inatuonyesha kwamba kuna watu wenye uwezo wa hadaa, kama vile mpiga filimbi wa Hamelin alipowasomba watoto. Kuna watu wenye uwezo wa kuwasomba watu kwa culture of personality, kwa ibada ya mwanadamu, ibada ya sanamu. Ndugu zangu, nimewasikia viongozi mbalimbali nchini Tanzania wakiwa wanazungumza mambo mbalimbali kuhusiana na ndugu John Pombe Magufuli, hayati marehemu John Pombe Magufuli, ambaye hatunaye tena, hata kuwepo tena milele pamoja nasi. Ndugu hawa niliona kama wana lengo moja la kutaka kuendeleza yale ambayo aliyafanya, ambayo kwa hayo walimuita shujaa wa Afrika, ambayo kwa hayo walimuita shujaa wa Afrika. Mimi sikutaka au sikuwa nanuia ati wamseme vibaya, lakini vile vile sioni sababu yoyote ile ya mtu yoyote yule kumsemea uongo marehemu au kumtangazia asiyoyastahili. Labda ningewauliza, je, Magufuli ni shujaa wa Afrika kwa sababu ya kujenga daraja? Kama ndivyo, je, hakuna rais yeyote Tanzania ambaye alijenga daraja au madaraja? Daraja la Kigamboni limejengwa na nani? Mbona hatumuiti Kikwete shujaa wa Afrika? Je, John Pombe Magufuli ni shujaa wa Afrika kwa sababu ya kujenga reli? Je, Mwalimu Nyerere hakujenga reli ya Tazara? Je, Waingereza na Wajerumani hawakujenga reli ya kati na reli inayotoka Dar es Salaam kuelekea Tanga na Moshi? Je, John Pombe Magufuli tunamuita shujaa wa Afrika kwa sababu ya kununua ndege ambazo alinunua bila ya mtu yeyote kujua kwamba zilinunuliwa kwa gharama gani? No bid contracts. Je, katika utawala wa Mwalimu Nyerere hakujenga, hakununua ndege? Serikali yake haikununua ndege mpaka kununua hata zile ndege zenye kibwenzi za 747. Je, kama tulimwita Nyerere shujaa ni kwa sababu ya ndege au ni kwa sababu ya kuwa mkweli na mtu mwenye integrity, asiye na hila, asiyevuruga institutions, anayejali demokrasi na haki? Labda sisi tungeuliza, nimewapa hoja ambazo pengine ninyi ndio mnazosimamia kwa kumuita John Pombe Magufuli shujaa wa Afrika.
Na mimi sisemi kwamba hajawahi kufanya mambo mazuri, mambo ambayo viongozi wote wanapaswa kuyafanya, lakini mimi ningependa niulize wote mniambie, ushujaa wa John Pombe Magufuli ni katika kuharibu demokrasia kijambazi kwa kiwango cha kutisha, cha aibu, cha carnage, cha pillage kwa uchaguzi wa mitaa wa vitongoji uliofanywa mwaka 2019 na kisha baadaye uchaguzi mkuu mwaka 2000. Je, hilo ndilo ambalo mnamuita nalo shujaa? Je, shujaa ni kuwa na viongozi wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wanaochapa watu viboko? Je, ushujaa ni kuwa na viongozi wakuu wa mikoa na wilaya wanaokata watu vidole kama Sabaya? Je, ushujaa ni kupoteza waandishi wa habari kama Azory Gwanda? Je, shujaa ni kuteka watu kama alivyotekwa Roma Mkatoliki? Je, ushujaa ni kupiga watu risasi kama alivyopigwa risasi Tundu Lissu? Je, ushujaa ni kukataa kuongeza mishahara wafanyakazi watumishi wa umma kwa miaka 5 mfululizo na kutumia fedha hizo kutembea nazo barabarani kukaa kama njugu na pengine kusema kwamba ati tumefanya miradi kwa fedha za ndani, ili hali miradi hiyo imefanywa kwa mikopo ya kibiashara? Je, ushujaa ni kuchukua pesa za serikali na kwenda kujenga uwanja wa ndege nyumbani kijijini kwake bila contract na kujenga uwanja huo akatumia mtoto wa mpwa wake Kitijo Mayanga Construction? Huo ndio ushujaa? Huo ndio ushujaa? Je, ushujaa ni kununua ndege bila contract na bila mtu yoyote kujua ni kiasi gani cha discount ambazo walipewa kwa ndege 11? Je, ushujaa ni kuharibu utaratibu wote wa manunuzi ya serikali na kufanya manunuzi bila kukaguliwa na CAG na kisha kumfukuza CAG ambaye alikuwa mwadilifu aliyekuwa anataka kutekeleza kazi yake? Huo ndio ushujaa? Je, ushujaa ni kuchukua nchi ambayo ilikuwa ya kidemokrasia yenye wabunge karibu 80 wa vyama vya upinzani na kuvuruga kwa carnage kijambazi katika uchaguzi wa mwaka 2000 kufikia kuwa na mbunge mmoja tu wa kuchaguliwa? Huo ndio ushujaa? Huo ndio ushujaa, kuharibu demokrasi? Je, ushujaa ni kusakama vyombo vya habari, kuwafungulia mashtaka watu, kuchukua fedha za wafanyabiashara benki? Huo ndio ushujaa? Huo ndio ushujaa? Je, ushujaa ni kutaka kulazimisha uchaguzi mdogo wa Kinondoni uibiwe kwa kukataza mawakala wa vyama vya upinzani hasa Chadema wasipate fomu za uwakala, na walipomfuata mkurugenzi katika ofisi yake akajifungia ndani, kwa sababu Rais John Pombe Magufuli marehemu alishasema kwamba ati ole wake msimamizi wote na wakurugenzi kutangaza kwamba mpinzani ameshinda wakati amewapa magari mazuri na mishahara kama vile amewapa kutoka katika fedha zake mwenyewe. Je, huo ni ushujaa?
Good morning. The church will be a hub to feed.
Je, ushujaa ni kusababisha kifo cha Aquilina Akwilini kwa sababu tu ya kutaka kuiba uchaguzi wa Kinondoni? Huo ndio ushujaa?
Good morning. The church will be a hub to feed workers, provide water and
Huo ndio ushujaa?
The church will be a hub to feed workers, provide water and
Je, ushujaa ni kufanya manunuzi mbalimbali ya serikali bila hata ya kufanya zabuni? Huo ni ushujaa?
Recently put together to help with cleanup.
Ushujaa ni kuhadaa na kudanganya wananchi kwamba unajenga Stiegler's Gorge, unajenga reli kwa kutumia fedha za ndani, wakati fedha hizo ni za mikopo. Huo ndio ushujaa? Naomba yeyote yule ambaye atataka kuweka record clear aeleze ushujaa wa John Pombe Magufuli ni katika lipi? Kuvuruga demokrasi? Kuvuruga utawala wa sheria? Kuvuruga utaratibu wa kuendesha serikali? Au ni ushujaa gani? Kuna wengine waliosema ni mwaminifu, hakuna wizi, anachukia wizi. Naomba niulize, uwanja wa Chato umejengwa kwa uaminifu? Manunuzi ya ndege yamefanywa kwa uaminifu? Uchaguzi mkuu uliofanywa ambao ni uchafuzi wa kishenzi uliofanywa mwaka 2000 ukavuruga kuwepo na wabunge karibu 80 wa vyama vingi mpaka kuwepo na mbunge mmoja, ulifanywa kwa uaminifu? Kuchukua wabunge 19 kutoka katika vyama vya siasa kihuni na kulazimisha wao wabunge hata pamoja na kwamba vyama vyao havikuwapa nomination na kuwatuma bungeni, huo ndio ushujaa? This is nonsense, stupidity. Na kama upumbavu wa namna hiyo ukiendelea, nchi ya Tanzania itaangamia. And I want to ask again in English that those people, especially the leaders of the neighboring countries who were hailing praises on John Pombe Magufuli, to know that they should be ashamed. Starting with the president I respect, the president of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta. I would like to ask you a question. You call John Pombe Magufuli a hero of Africa. Is it because of being uninformed of what he did in Tanzania? What is heroic about destroying democracy? There were about 80 members of parliament from the opposition during the election of 2015, but he promised that he will destroy opposition. And come the election of 2020, only one member of parliament was elected. Is that heroic? John Pombe Magufuli looted the government funds, the taxpayers' money, to build a private airport in his village. Is that heroic? John Pombe Magufuli was looting money from the banks of the business community, the people, the business people in Tanzania, and directed the money to the treasury and put some frivolous charges on them that they were economic sabotagers. Is that heroic? John Pombe Magufuli was involved in the shooting of politicians, the disappearance of journalists. Is that heroic? John Pombe Magufuli was notorious in no-bid contracts. He purchased 11 aircrafts without anybody knowing how much the airplanes were purchased. Is that heroic? Will you accept this in Kenya? Will you accept the killing of journalists in Kenya? Will you accept the killing of politicians in Zimbabwe, Mnangagwa? Will you accept the practice of no-bid contracts in South Africa, Mr. Cyril Ramaphosa? I am waiting for somebody to tell me for which reason that you called John Pombe Magufuli the hero of Africa.